Wanasema usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ile enzi ambazo bado nilikuwa narusha marisasi kalikali nikiwa nimebeba G3. Nafikiri watu wazima mnaelewa kile naongelea. Nilipatana na mama moja ambaye tunasema sugar mami, wale wamama ambao wako na vihela lakini wanahitaji vijana wadogo. So mimi wakati huo nilikuwa bado niko shujaa katika mambo ya aina hiyo. So tulikutana na mama mmoja ambaye tuseme ni mheshimiwa, mama mzito kabisa, yuko sawa kabisa, akiwa na haria yake. Tukakutana naye pahali nikiwa nafanya fanya hizi vitu zangu za comedy, kisha akaniambia, "Kijana, naona unafanya fanya comedy kidogo, vipi namna gani?" Tukajuana juana, kisha akaniambia, "Kadi yangu ndio hii hapa, kama unaweza kunipigia sawa sawa." Mi nikaona, nikamwangalia, nikaona yenyewe amebeba, ni mama ndio, lakini upande wa sitting allowance, alafu alikuwa brown kidogo, kuna vile huwa wanavutia sana, huwa napenda. Alikuwa brown kidogo, so kidogo alikuwa ako sawa, lakini ni mama kama miaka 60 hivi kwenda mbele. So mimi wakati nikuja kwa nyumba nikajua, ah, hapa huenda kuna kutaivana, juu nilikuwa pia nimekaa kwa mawe, sina kakitu. Sasa siku moja nikaamua nikapiga ile simu. Nikamuuliza, "Hey, ni aje madamu, uko wapi?" Akasema, "Niko sawa, hata nimekuwa nikingojea simu yako, nilikuwa nashindwa kwani kuliendaje?" Nikamwambia, "Hapana. Nipo tu, nimeona leo nikupigie simu." Kisha yeye mwenyewe akaniambia, "Unaweza ukapata nafasi tukapatana pahali tukazungumza?" Ah, mimi si unajua nakuanga chonjo chonjo, najua pengine kunaweza kukaumana nini na nini. Nikamuuliza, "Kwanza unakaa wapi?" Niambia nakaa eneo za hapa pande za Edenville. Edenville iko na upande wa Kiambu. Nakaa pande hiyo vitu kama hiyo. Nikamwambia sawa basi. Unapanga tupatane wapi? Kaniambia ye mwenyewe sasa akajifanya kama anataka mimi ndio nimwambie mahali tutapatana. Sasa mimi nikapiga hesabu, mimi hata sijatembea sana, sijui naweza mwambia wapi. Nikafikiria fikiria, nikafikiria fikiria, nikamwambia tupatane town Nairobi. Akaniambia town sasa pahali pa kupark hatutapata, lakini upande wa Lang'ata kuna mahali najua penye tunaweza enda tu tukazungumza. So tukakutana pahali pale Village Market, tukachukana hapo, tukasonga mpaka upande wa Lang'ata. Lang'ata yenyewe hata mimi mwenyewe sijawahi fika huko. Tukafika huko, kaniingiza pahali fulani, akanunua chakula, tukakula, tukashiba. Kisha akaniambia, "Sasa mi naona tunaweza tukaondoka sababu tumeshajuana, kila kitu iko sawa, mi sina ubaya, twende pia ukajue kwangu." Ah, mi nikajua sasa si ni kama maombi yangu imeingia. Sema, hey, sasa tukienda huko si ni kama naangukia. Unajua nowadays vijana wako wanapenda hiyo maneno sana, lakini msikize vizuri hapa. Wanasema ukiona vimeumbwa ama vimetengenezwa ama wanasema ikiwa vimeelewa ujue vimeumbwa. Ujue gharama, kuna mtu amegharamika. Na wanasema pia mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa tukaingia kwa haria yake, ndio sisi tukanyorosha mpaka Edenville pale Kiambu. Kaona kuna soja hapa, akafungua mlango, kaingia ndani. Haya, tukafika, tukashuka, tukaingia kwa nyumba. Sasa wakati tuliingia kwa nyumba, nikakuta kuna wamama wengine watano wamekaa pale sitting room. Nikashtuka. Wamama wenyewe wazito wazito tu, wazito wazito. Wamebeba wazito sana, wamekula wakashiba, hizo tu miaka za miaka 60 70 hapo, lakini wamama wameshiba kabisa vizuri. Sasa mimi nikashtuka, how comes? Si mimi nilikuwa nafikiria nimekuja tukue na huyu madhe hapa peke yake. Unajua kwa roho namuita madhe, lakini obviously lazima kama ni kumuaddress lazima nimuite madamu. Wakati niliona hivyo, mimi nilistuka na nilishtuka sana. Sasa mimi nikakaa chini, alafu mlango ikafunga nka, sema mlango inafungwa. Mimi nikatulia. Sasa wakapiga story, hao wengine wakasema, "Leo umeleta muungwana, leo huyu ni kijana, umeleta mtu wa nguvu leo."
Nikashindwa, kwani mtu wa nguvu hawa wanamaanisha aje? "Hey, kijana, si ukae chini." Mama mmoja akakimbia kwa friji akaniletea maziwa, mwingine akaniletea njugu, mwingine akaleta kahawa, wakaleta leta mavitu hapa na machungwa. "Hey, kijana, kula kula ushibe, usistuke, tuko tu sawa hapa." Sasa nikabembeleza bembelezwa, nibembeleza bembelezwa hapa, nikapima, nikajua hapa kuna mambo yenye si mazuri. Acha nisianze kuleta mambo maringo mingi. Kama siku ni mbaya, acha ikuwe mbaya, acha ikuwe mbaya. Mimi nikakula hizo njugu, nikakula hizo kahawa, nikakula kule matunda walikuwa wamenipatia. Hawa mama wakatoka hapo, wale wamama walikuwa pale wakatoka hapo, wakaingia kwa room yenye ilikuwa hapo next. Huyu mwenye tulikuwa na yeye akaniambia, sasa tunataka tuende tukaongea mambo yetu kwa ile room ingine. Hiyo ndio room yangu, hao wameenda kupumzika. Lakini mimi kwa roho yangu nilikuwa nasikia ai, hey, hey, tikoru sio kuzuri. Mimi tukaingia na yeye kwa hiyo room yake. Kwa hiyo room yake akabaki nyuma, nikasikia amefunga mlango yake. Si mimi nikajua amefunga mlango. Sasa sisi tukiwa kwa hiyo room, ile room yetu, hiyo mlango yetu yenye tulikuwa ndani ikafunguliwa, au mama wengine wote wakamwagika ndani na wakafunga. Nikajua basi sasa mimi nasikianga mwanaume anaripiwanga, nasikianga tu hapa hapa mimi naona kama naumia. Wote waliingia kama wamevua nguo, wametoa nguo ziko chini. Niliona siku mrefu, mambo ingine hata si ya kuambia, but siku ingine sitawahi fanya kitendo kama hiyo. Niliumizwa, niliona siku mrefu, nilikalishwa kwa hii nyumba kama siku 3. Na usicheze na wamama nani kama wameamua. Niliona siku mrefu. Kwa wale mnapenda wamama, siku yako haijafika, pengine unampenda kwa sababu ni wewe. Kuna siku utapangiwa ufanyiwe maneno ushangae. Tafakari hayo.